Makataa iliyotolewa hapo jana na serikali kuhakikisha kwamba wakimbizi wa Somalia walioko katika kambi ya Dadaab wamerejeshwa nchini mwao kwa muda wa miezi 3 ijayo imeanza kuibua hisia kinzani. Kundi la wabunge wanaotetea haki za kibinadamu limepinga vikali hatua hiyo kwa msingi kwamba unakiuka haki na makubaliano ya kimataifa. John Juma na taarifa hiyo.
Serikali ikitafuta kila mbinu kumaliza ugaidi nchini, miongoni mwa hatua zinazotangazwa na wakuu serikalini zimeendelea kuibua hisia kinzani. Hisia za hivi punde zikitoka kwa kundi la wabunge wanaotetea haki za binadamu wanaopinga tangazo la jana la naibu rais William Ruto kuwa zaidi ya wakimbizi nusu milioni katika kambi ya Dadaab warejeshwe nchini mwao.
This kind of comments are unfortunate and are arbitrarily made. Even if the Parliament of Kenya wanted to remove Kenya out of the International Convention on Refugees, we cannot do as much because also our own constitution recognizes the fact that refugees should be taken care of.
Wabunge hao wanasema kuwarejesha makwao bila mipangilio maalum na mapatano ya serikali na ya shirika la Umoja Mataifa linaloshughulikia wakimbizi ni kukiuka haki za wakimbizi, kando na kukiuka makubaliano ya kimataifa.
Come up with a refugee policy in Kenya and a proper legislation that will guide the way forward. So when these kind of remarks are made, it really is a setback.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli akizungumza mjini Mombasa ameunga mkono hoja ya kuwarejesha wakimbizi makwao.
Nilisikia mjumbe hapa anasema, oh, hao watu ni sijui 600,000, utatoa wapi logistic? Mpaka huko karibu wasukumwe tu kwa mpaka, wakifika ng'ambo ile wenyewe wajipange.
Mara kwa mara taarifa za kijasusi na vyombo vya usalama vimeeleza kuwa kambi hiyo ya Dadaab inatumika kama maficho ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Takriban Wakenya 400 wameuawa kupitia mashambulizi ya kigaidi kwa muda wa miaka 2 iliyopita, mauaji ya hivi punde yakiwa ya wanafunzi 147 katika chuo kikuu cha Garissa.
The way America changed after 9/11 is the way Kenya is going to change after Garissa. It will not be business as usual. It will not be the same again.
Si mara ya kwanza Kenya kutaka kambi ya wakimbizi Dadaab ifungwe na wakimbizi warejeshwe Somalia, lakini ni mara ya kwanza Kenya kutoa makataa ya muda wa miezi 3. Kwa zaidi ya miaka 20 tangu ibuniwe, kambi ya Dadaab imetumikia zaidi ya wakimbizi nusu milioni, wengi wao kutoka Somalia, hali ambayo inaifanya kuwa kambi kubwa si barani Afrika pekee bali hata katika ulimwengu. Na wakati huu ambapo Kenya imeamua kuifunga, swali ni je, Kenya itajipata katika njia panda na jamii ya kimataifa kwa kukiuka makubaliano ya kimataifa? John Juma, KTN, Mombasa.